Nafikiria kutokana na namna ambavyo tunauona mpira wetu, bado kulikuwa kunahitajika maboresho kwenye maeneo mengine kabla kwanza VAR kuingia. Lakini kumbuka, hoja yangu ya kwanza ilikuwa inasema kutokana na kigezo cha nyakati hatuwezi kuipinga VAR, na Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yamechaguliwa kwa ajili ya, tukumbuke ili CAF ilichagua kwa ajili ya majaribio ya VAR kuelekea katika michuano tofauti tofauti barani Afrika. Kwa hiyo moja ya sababu ni hiyo, CAF walituchagua sisi, kwa hiyo ni lazima sisi tuwe tayari kuingiza VAR mapema. Lakini kabla ya hayo yote nadhani tulihitaji kutengeneza expert wa kutosha, kwa maana wataalamu wa kuziendesha hizi VAR wanaotoka kwenye ligi yetu, ili sisi tunufaike na waendeshaji wa hizi VAR, kwa sababu faida kubwa iliyopo kwenye VAR, kwa mfano mpaka sasa tunategemea watu wanaotoka nchini Misri ndio huwa wanaziendesha VAR barani Afrika. Manake Misri kama taifa wao wanafaidika moja kwa moja na wale wataalamu ambao wana, kwanza taifa linaingiza kipato, lakini wao kama individual wanaingiza pia vipato. Kwa hiyo tulihitaji tupate wataalamu wa kutosha, lakini tupate waamuzi ambao pia watakuwa na uelewa kuhusiana na hizi VAR, lakini na kuwasaidia waamuzi wetu kutoka kwenye yale madhaifu ya kawaida ambayo tumekuwa nayo. Ipo shida kwa waamuzi wetu na wote nadhani tunaijua. Kwanza tuboreshe kule ili VAR yenyewe ije kumalizia yale madogo madogo ambayo yako nje kabisa ya uwezo wa kibinadamu au yalikosewa kwa sababu zilizopo nje ya uwezo wa kibinadamu. Lakini kama nilivyosema mwanzo, siipingi VAR, nafikiria ni kitu kizuri kabisa tumeongezewa kwenye ligi yetu, lakini kwa muda huu mchache tulionao, tuna haja kubwa sana kufanya maandalizi ya wale ambao watakwenda kuzitumia, lakini pia na kutengeneza wataalamu wetu sisi wenyewe ili tusiendeshewe hii mifumo ya kiteknolojia kutokana na wataalamu wanaotoka nje ya taifa letu.
Sawa sawa. Kwenye maamuzi Ayubu ya kusema kwenda kuongeza ufanisi, nadhani hilo ni jibu ambalo lipo clear kabisa, limenyooka, lina mjadala. Je, kama Tanzania tumejipanga kuendana na kasi ya VAR na kuandaa hawa watu?
Ukitazama kwanza jambo la ujio wa VAR kwenye ligi yetu msimu ujao ni jambo ambalo lazima uweze kulipongeza kwamba ni jambo ambalo ni chanya, unaweza ukasema hivyo, na lazima tuweze kuwapa kongole serikali. Lakini kuja kwa VAR ni jambo la kwanza. VAR kuja kufanya kazi ambayo inatakiwa ni jambo jingine, kwa sababu moja ya madhaifu ambayo wengi huwa wanayalalamikia kuhusu VAR ni kuongozwa na mwanadamu, kwamba bado tunachokuwa tumekiongeza ni mfumo ule ambao unaenda kurekodi tukio halisi, lakini bado anayeenda kutoa maamuzi anabaki kuwa ni mwanadamu, kwa maana ya muamuzi na wale watu ambao wako kwenye chumba cha VAR.
Labda yes.
Na hapo bado tunabaki pale pale, kama hawa watu watakuwa hawana weledi, manake malalamiko hayawezi kuisha. Naweza nikakupa mfano sasa hivi kwenye ligi kuu nchini Uingereza, ambako unaweza ukasema wenzetu wameendelea zaidi kuliko sisi. Mara baada ya msimu huu ligi kutamatika, baadhi ya vilabu vilipiga kura kwa kuondolewa kwa VAR wakiwemo Wolves. Yes, na tumeweza kushuhudia takriban wiki tatu kama si mbili zilizopita, vilabu vyote vimerudia tena kupiga kura ili kuweza kufahamu VAR iondolewe ama ibaki, lakini vilabu 19 vimependekeza VAR ibaki, iendelee kuwepo, lakini Wolves peke yao ndio wakaonekana bado wamekomaa na lile jambo lao la kusema VAR iweze kuondolewa. Kwa hiyo nitabaki pale pale, hii VAR ikija ikatumika vizuri itakuwa ni kongole kwa taifa letu, kwa sababu itaenda kuondoa mengi ambayo hata mheshimiwa waziri pia ameweza kuyagusia wakati anazungumzia suala la VAR. Amezungumzia hapa kwamba kuna timu ambazo zenyewe unakuta msimu mzima wanapata penati 10, bado wakifungwa magoli yanaenda kukataliwa, ingawa hajataja direct kwamba anaizungumzia timu gani, lakini bila shaka moja kwa moja unaona hapa anavizungumzia hivi vilabu vya Kariakoo ambavyo mara zote ndio vinakuwa vinanufaika na penati, lakini vinanufaika zaidi na maamuzi yale ya waamuzi, hususan ya kuzinyonga hizi timu pinzani. Kwa hiyo tuipokee VAR, lakini rai yangu ni serikali kwenda kuwatumia watu sahihi katika hii VAR.
Yeah.
Lakini pia natoa kongole kwa serikali hiyo hiyo kwa sababu umemsikia waziri amezungumza vifaa vyote ambavyo vitahusiana na VAR kuingia nchini, manake tozo ama kodi wanaenda kuiondoa ili kufanya jambo hili mchakato wake uende kuwa mwepesi zaidi. Na walifanya hivi pia kwa wale ambao walikuwa wanaingiza nyasi kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye viwanja mbalimbali nchini, kuwatolea tozo ile kodi, kwamba ukiwa unaingiza nyasi hakuna tozo yoyote, kwa sababu wana imani vipaji vitaenda kupatikana na ajira pia zitaenda kupatikana kwa Watanzania.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye VAR wametoa pia tozo. Kwa hiyo ni kongole kwa serikali, lakini ikija ikatumike vile ambavyo inapaswa kwenda kutumika, sio VAR ije alafu iende ikamilikiwe tena na hivi vilabu vya Simba na Yanga. Naliona litaenda kuwa tatizo sana. Yes.
Okay. Kwenye hilo pia tunaweza kusema tumepiga hatua kiasi chake kama Tanzania na tukiwa miongoni mwa nchi za mfano Afrika.
Au ukitazama unaweza ukasema ni kama tumechelewa.
Okay.
Yes, ni kama tumechelewa kwa sababu mpaka sasa hivi tulipofikia ligi yetu, kwa baadhi ya viwanja nilitegemea kuona vinakuwa na VAR, hususan vile ambavyo vimeweza kufungwa taa, watu wanacheza usiku. Eneo kama Benjamin Mkapa tulipaswa kuwa na VAR.
Kama mfano huko.
Yes, eneo kama Chamazi tulipaswa kuwa na VAR, lakini eneo kama ukienda Ruangwa kwenye uwanja wa Namungo Majaliwa kule tulipaswa, yes, kuwa na VAR.
Lindi kule.
Mkwakwani Tanga palipaswa kuwa na VAR. Ukienda kwenye uwanja wa Kagera Sugar Kaitaba palipaswa kuwa na VAR, sambamba na Jamhuri Dodoma. Hivi ndio viwanja ambavyo vinacheza usiku. Kwa nini viwanja hivi vilipaswa kuwa na VAR? Kwa sababu watu wangeanza kuzoea sasa mifumo ya VAR kupitia viwanja hivi, tofauti ambavyo ikaja ikawa ni mpya kwenye viwanja vyote. Ugeni kuna muda huwa unapelekea watu kuweza kuharibu mambo. Yes.
88.5 Shamba FM.